Naam, mtazamaji wa Mashwishwi TV, MTV kubwa kabisa Tanzania. Langu jina naitwa Heri Mpinga Shari. Tumekutana maeneo fulani na baadhi ya wananchi. Wananchi wenyewe tumekutana nao hapa, tuongee nao maneno mawili matatu yanayohusiana na kandanda, yanayohusiana na soka kwa ujumla. Nimekutana na Hassan Diku aka Mpemba wa Yanga. Nitazungumza naye majambo mawili matatu kuhusiana na falsafa yao kuelekea katika klabu bingwa ambapo juzi wamecheza na Medeama, wamedraw. Nadhani wamedraw na Hassan Diku. Habari yako bwana?
Ah, safi. Vipi hali bwana?
Safi bwana Mpemba wa Yanga, naomba unijuze kitu kimoja kutokana na matokeo yaliyopita, maana mmetoka mmedraw zaidi ya mechi moja. Hilo kwa upande wako wewe, mmeridhika na hayo matokeo na nini kifanyike kwa upande wenu mashabiki? Maana naona kama mmepoa hivi. Nini kinatakiwa kifanyike sasa hivi ili majambo yaendelee kurudi kama kawaida?
Kweli tupo kwenye hali sio nzuri. Tuna pointi 2, mechi 3. Kwa hiyo kwa mwendelezo wa game kuhusu kundi letu bado hatupo sehemu nzuri wala hatupo sehemu mbaya. Kwa hiyo sisi wananchi, kwa sisi wanayanga, kwa tunajua kabisa mechi inayokuja ni do or die, kufa au kupona. Unaona, mguu mmoja baharini, mguu mmoja nchi kavu. Kwa hiyo tupo kwenye mapambano. Kwa hiyo tunaenda kwenye mechi ambazo mbili za kutafuta pointi 6 ambazo zitatupeleka kwenye robo finali. Sisi kama wanayanga, sisi binafsi wanayanga hatujakata tamaa. Tunaelekea kwenye mapambano na tunajua tunaenda kutoboa. Kwa hiyo hatuna masiala kwenye hizi mechi mbili na tushajua cha kufanya. Na mwaka huu hizi mechi mbili hata akitaka kufa mtu atakufa tu kwa ajili ya ushindi. Hatutaki masiala, msifanye masiala. Tupo kwa ajili ya mapambano na tunajua hizi mechi zitakuwa ngumu, lakini tupo kwenye mapambano, tunaelekea kwenye kutafuta pointi 6 kuelekea kwenye robo finali ya klabu bingwa barani Afrika, na watu hawataamini tunaenda kwenye mapambano. Habari ya ule, kuna watu wapo kwa ajili ya kumsema sema kocha wetu. Habari zile sisi hatutaki. Tushakataa na tushasema habari hizo sisi hatutaki. Tunaenda kwenye mapambano. Mtu akubali kusema Nabi, sijui ana mpangi sijui nani, sijui nani. Sisi tumemleta kocha kwa ajili ya mapambano. Sisi hatujamleta kocha kwa ajili ya kuleta masiala. Kwa hiyo wakome na washike adabu zao, wanaojifanya kocha sio wafanyeje. Kocha wetu wamwache na sisi tunaelekea kwenye mapambano. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, na kuhakikishia tunaelekea kwenye mapambano ya mechi mbili ambazo zitatupa heshima sisi wanayanga, zitawapa heshima uongozi, zitawapa heshima klabu nzima wanayanga, wanachama, mashabiki na uongozi kwa ujumla, zinaenda kutupa heshima. Tunaelekea kwenye mapambano, hatutaki masiala. Wanayanga msirudi nyuma, wanayanga msilete masiala kwenye swala hili. Si tupo kwa ajili ya mapambano, na msikate watu wasiwakatishe tamaa kuelekea bwana mechi hizi si mkifungwa si nini, watu wenyewe wanatuangalia sisi. Si tupo, watu wanatuangalia sisi, hawa wanaenda kufanya kitu gani? Kwa hiyo mechi ya Ahly na mechi ya Belouizdad wao wenyewe wapo kwenye mtego mkubwa kuliko hata sisi. Ina maana sisi tukishinda mechi zetu mbili, wale wa Belouizdad hata wakienda kushinda kwa Medeama wanakuwa na 7, sisi tunakuwa tuna 8, tunaelekea kwenye robo finali. Kwa hiyo msikate tamaa, wana Yanga vipi? Sisi hatujawazoea kuwa hivyo. Mapambano yanaendelea. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, mimi nakuhakikishia sisi kama wanachama, mashabiki na wapenzi wa Yanga tupo kwenye mapambano, wala usijali. Kwa hiyo na wewe nakuhakikishia wala usijali, tupo tunaelekea kwenye mapambano na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutarudi hapa tukiwa tuko bora na ushindi, tunaelekea kwenye robo finali.
Why Pacome? Kwa sababu tumeona, tumeshuhudia kwamba mechi zaidi ya moja Pacome ndo huwa kidogo anaileta ile anapunguza pressure ya mashabiki. Mechi ya kwanza tumeshuhudia na National Ahly pamoja na mechi ya pili kati ya Young Africa pamoja na Medeama. Pacome anakuwa ni mtu wa kuleta mrejesho mzuri. Why Pacome, na kwa nini msianze nyinyi kushinda kwanza? Kwa sababu hata ina maana hata next mechi ikiwa Yanga wanacheza, manake wakianza kushinda timu nyingine, nyinyi manake mtarudisha, mwisho wa siku itakuwa draw, itaendelea kuwa draw kama kawaida. Kwa nini Pacome kama Pacome? Unahisi ni uwezo binafsi wengine hawana?
Mimi nasema washabiki wa Simba walikuwa wanatuambiaga kwamba huku ni sehemu pengine, huku ni mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika, sio mashindano madogo. Kwa hiyo walikuwa wanatuambia. Kwa hiyo hili nao tumeliona kwamba klabu bingwa Afrika lina ugumu wake, na tumelithibitisha sisi wanayanga kwamba klabu bingwa Afrika sio sawa sawa na shirikisho. Klabu bingwa Afrika ni mashindano makubwa, majiant wanakutana, mapambano yanakuwa ni makubwa. Kwa hiyo Kwa Pacome kushinda goli, sio wenyewe tunaona tuna upungufu mkubwa kwenye striker force. Yaani tuna ushauri uongozi wa wananchi kupitia rais wetu Engineer Hersi Said, tunakuomba kwa hisani yako uweze kufanya usajili wa striker. Tena sio striker wa kuokota kama unaenda sokoni kununua nyanya, vitunguu, kuleta mtu ambaye ana impact na timu, mtu ambaye anaweza kuibeba timu, mtu ambaye anaweza kuisaidia timu kwenye nyakati ngumu. Mfano kama Fiston Mayele, kaja Hafiz Konkoni, tunamsukuma sukuma Mzize, lakini bado hajao kuna ubora ambao wana Yanga tunaujua. Kwa hiyo tunakuomba rais wetu utuweze kuleta mtu ambaye atatusaidia. Watu wapo na watu tunawaona, wala haina mjadala. Tuletee mtu ambaye anaweza akatusaidia kwenye mashindano ya kimataifa, akiwepo striker moja kama mtu anaitwa Sakala Kalamoko.
Kutokea wapi?
Sankara Kalamoko kutoka Aseki, sema Aseki kashacheza, atatusaidia. Kuna mtu anaitwa Shivavilo, kuna mtu anaitwa Masudi, ushanifahamu, kutoka timu ya Uarabuni kule. Kuna mtu anaitwa, kuna wachezaji wazuri ambao wanaweza kutusaidia sisi kwenye mashindano ya kimataifa haya kuelekea kwenye robo finali. Tusiokote okote tu. Konkoni mzuri, lakini Konkoni kutokana na mfumo wa mwalimu Gamondi tutamuona mbaya tu. Lakini sasa uongozi naomba utusaidie sisi wana Yanga kuelekea kwenye robo finali, watuletee watu ambao kama striker force kuongeza nafasi zile ya striker, kumchukua mtu ambaye anaweza akatupa matokeo makubwa kwenye mashindano haya makubwa. Haya mashindano jamani, wana Simba walikuwa wanatuambia huku jamani, kiumeni ndo tumeona. Kiukweli ndo tumeona.
Kwa hiyo unakiri neno la wanasimba kusema huku ndo kiumeni.
Baba, huku kiumeni, yani huku sio masiala. Huku kufika robo umefika kweli robo. Huku kweli ukifika robo umefika kweli robo, sio masiala. Kwa sababu kama mtu anakukomalia kama yule nani anakukomalia, angalia mpaka sasa hivi tuna pointi 2. Mechi tatu tuna pointi 2. Kipindi kile cha shirikisho mpaka sasa hivi tuko tuna pointi 6, 9 tushafika. Kwa hiyo huku kweli kwa wanaume na huku haya mashindano ni makubwa. Kwa hiyo tunakiri kwa wana Simba kwamba huku ni kweli kwa wanaume na kwa wanaume huku tunaelekea tunakuja kupambana, wala haina shida.